So kitu cha kwanza kabisa, like, kama video zako hazipati views ama una post video na video zako hazipati views ni kwa sababu ya packaging. Venye una package video zako ndio una package video zako vibaya, pengine titles zako, description, tags, titles zako pia zinakaa yani unafanya yani ziko very rough. Yani kuna vile unataka na ujaribu kuimprove, unataka na ufanye research uangalie vile uta improve titles zako, ujaribu ku like just try to do research on the best performing YouTubers, ama ujaribu kutafuta wale YouTubers wenye wako kwa niche yako, uangalie video zao zinakaa na title za aina gani, ujaribu ku like bro, si lazima ati ufanye na, okay, bros and sisters, because najua pia kuna wanawake wanaangalia video zangu, but namaanisha unataka na ujaribu kutumia time yako pia ile free time, ujaribu kufanya research, uangalie titles gani zenye ndo zina perform, ama pengine unaweza jaribu pia kutafuta wale top YouTubers wenye wana perform kwa ile topic yenye wewe unafanya, unaona? So that way ndio utakuwa una improve. So unajaribu kuwakopia but unajaribu kuingiza na vitu zako mwenyewe. So you just use the ideas zenye tayari zisha work before, alafu unaongeza na uniqueness yako pale ndani. Alafu kitu nyingine pia inaweza kuwa pia like unafanya topic zenye yani haziko popular, unaona, unafanya topic zenye yani hazijulikani kabisa na hazina audience yenye ina search hizo topics zenye unafanya. So hiyo inaweza kuwa reason nyingine. Alafu pia kitu nyingine pia ni kwa sababu ile time ukianza kufanya YouTube, like video zako nyingi itakuwa hazipati views, and so inamaanisha ukifanya videos, unaweza fanya videos nyingi, hata pengine za kuwa unafanya the correct topic, ama pengine unafanya topic yenye ina style kupata views, ama pengine pia unafanya video zako kabisa, unajua kabisa hii video nimeitengeneza vizuri, lakini haupati views. Ni kwa sababu gani? Like you just need to give it time, unataka na uipatie muda kwanza ndio YouTube iendelee kufigure out audience yako. Unaweza maliza hata muda mrefu. Wajua hata kuna video zingine zenye mimi zishai kuenda viral after some months later. Nilipost video yenye ilikuwa ni mimi mwenyewe nimepackage vizuri kabisa, najua ni video mazee ilikuwa itaenda viral like the first day, lakini haikuenda viral. Kama mwezi ndio ikaanza kupata views. Alafu kuna video nyingine pia inaweza maliza hata mwaka, miezi, wiki, na inategemea. So unataka na pia upatie time, but unataka na make sure video zako una improve kila wakati. Hiyo ndio inaweza kuwa ni reason kwa nini haupati views nyingi. So unataka na pia ufigure out ni topic gani zenye zinapata views, alafu pia unajaribu kuimprove kila wakati. Titles zako pia ni muhimu, titles and description. Kwanza hapo kwa description ndo ni muhimu, kwa sababu description always kuna venye tu huwa iko powerful, kwa sababu hata unaona videos pengine za kwa hazipati views, lakini kama unatumia kama description, description inaweza kufanya upate views every single time, yani content yako inakaa evergreen. Hata pengine ulipost video mwaka jana ukaisahau, unashangaa bado video inaendelea kupata views. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile description, ule kama maneno mengi pale yenye sasa watu wakisearch search ile video yako inaendelea tu kutokelezea pale kwa YouTube page, and that is the secret. Hiyo ndo ni siri, unataka na uweke pale information, description, tags and things of that nature. But pia titles zako kama ni mbaya, unaweka titles zenye yani hazijulikani, itakucost. So unataka na umake sure, just try bro, just try to improve and put some effort. Unajua pia hii YouTube ni kama biashara, so kama unaitreat kama biashara pia ino itakupatia views, lakini kama unaitreat kilezilezi pia utapata views. So unataka na uput in some more effort and ni hivyo tu.